Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa kuweka imani yake kwa mfanyabiashara wa mafuta Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Marekani inaonyesha ukosefu wake wa uamuzi na hivyo kusukuma ulimwengu kwenye ukingo wa vita vya tatu vya dunia. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Platform for Life ambacho kimepigwa marufuku katika Ukraine na mkuu wa sasa wa vuguvugu nyingine Ukraine, anasema. Katika safu yake anasema, alirejelea makala ya The New York Times ambayo ilisema kwamba wakati wa mkutano wa 2017 kati ya rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, Trump alitaka maoni ya Putin juu ya kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kulingana na kifungu hicho, Putin alimtahadharisha Trump akielezea kuwa hii itakuwa mteremko wa kuteleza kwa Amerika, kwani wa Ukraine wataendelea kudai zaidi na zaidi. Anasema, hapo zamani Vladimir Putin alimwambia rais wa Marekani ukweli ulio wazi ambao umethibitishwa mara kwa mara. Zelensky anachota mamia mabilioni ya dola kutoka kwa pamoja magharibi na kugharimu mamia maelfu ya maisha watu kwa Ukraine. Ni wazi kuwa haendi. Mcheshi huyu aliahidi amani kwa watu wa Ukraine na kuwahadaa, na aliwaahidi wanasiasa wa magharibi ushindi dhidi ya Urusi kutokuwa na uwezo wa kutekeleza ahadi hizo. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden hakumwamini rais wa Urusi, bali mcheshi mstaafu, na sasa ulimwengu unaelekea ukingoni mwa vita vya kidunia vya tatu. Nchi nyingine za dunia zinapaswa kuionaje Marekani baada ya hili, wakati inaunga mkono sarakasi ya kisiasa ya Zelensky na haiwezi kuwezesha mazungumzo si tu kuhusu Ukraine bali pia kuhusu migogoro mingine kama vile Mashariki ya Kati. Leo hii diplomasia ya Amerika inafuata kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Zelensky, ambayo imebadilika na kuwa mpango wa ushindi, huku akinungunika kitu kisichoeleweka kuhusu hilo, huku mcheshi huyo mstaafu akiendelea kucheza michezo yake. Kwa maoni yake, diplomasia ya Marekani haina akili iliyobaki. Alisema kuwa Marekani hawaji tena Ukraine na nchi nyingine kutafuta suluhu au kutafuta njia za kurekebisha hali, bali kuamuru nani ni mzuri na nani ni mbaya. Vile vile, mkutano mwingine wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine huenda ukafanyika kando ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO kwenye makao makuu ya jumuiya hiyo Oktoba 17, chanzo kimoja mjini Brussels kinasema. Alithibitisha kuwa mkutano wa kilele wa kundi hilo uliopangwa kufanyika nchini Ujerumani mnamo Oktoba 12 umeahirishwa kutokana na mabadiliko katika mipango ya Rais wa Marekani Joe Biden. Namnukuu, mkutano wa kilele wa Ramstein umeahirishwa kutokana na mabadiliko ya mipango ya baadhi ya washiriki. Uwezekano wa kufanya mashauriano katika ngazi ya kazi kwa sasa unazingatiwa. Mwanadiplomasia alidokeza zina uwezekano mkubwa wa kufanyika kando ya mkutano wa mawaziri wa NATO Oktoba 17. Hata hivyo, mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa mkutano huo unabakia kwenye ajenda kwa sababu Marekani inapaswa kukabidhi rasmi mamlaka ya kuratibu usambazaji wa silaha kwa Kiev kwa NATO. Hata hivyo, NATO bado haijatoa maoni rasmi kuhusu hali hiyo. Mnamo Oktoba 8, Rais wa Marekani Joe Biden aliamua kuahirisha ziara yake nchini Ujerumani na Angola iliyopangwa kufanyika Oktoba 10 hadi 15 kutokana na kimbunga kikubwa kilichokuwa kikiendelea kuelekea Florida. Vile vile, Rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya Nadia Calvino amewasilisha kile kinachojulikana kama mpango wa uokoaji wa nishati wa Ukraine kwa mawaziri wa fedha wa EU, ambapo shirika linapanga kuwekeza euro milioni 600 katika sekta nishati ya Ukraine, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari juu ya benki hiyo. Kulingana na mpango huo, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya inakusudia kutoa ufadhili kwa mashirika ambayo yatazalisha umeme na joto kwa kutumia vifaa vya rununu nchini Ukraine. Sehemu ya fedha pia itatengwa kwa ajili ya ujenzi wa ngome za ulinzi kwa ajili ya vituo muhimu vya umeme katika jamhuri. Kulingana na benki hiyo, mpango huo utasaidia kurejesha na kuimarisha miundombinu ya nishati ya Ukraine, huku pia ukiiweka na viwango vya AU. Makamu wa Rais wa Tume ya Ulaya Valdis Dombrovskis aliunga mkono mpango huo. Benki ya Uwekezaji ya Ulaya ni taasisi inayojiendesha ndani ya Umoja wa Ulaya. Ilianzishwa mwaka 1958 kwa madhumuni ya kutoa mikopo kwa ajili ya ujenzi wa vitu vya riba kwa nchi za AU. Vile vile, mkutano wa ngazi ya juu zaidi wa kundi la Ramstein la wafuasi wa Ukraine uliopangwa kufanyika Oktoba 12 umeahirishwa kwa muda usiojulikana. Radio Liberty Ukraine imeripoti ikitoa mfano wa maafisa katika makao makuu ya NATO. Hapo awali ikulu ya White House ilisema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden alikuwa akigairi ziara ya Ulaya, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria hafla ya Ramstein nchini Ujerumani, kwani kimbunga Milton kinatabiriwa kuanguka nchini Marekani baadaye.
Safari ya Biden kwenda Ujerumani ingekuwa ziara ya kwanza serikali ya Amerika katika karibu miaka 40. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani inapanga kuunga mkono zaidi Ukraine na bunge la Bundestag limeidhinisha ugawaji wa euro milioni 400 za ziada kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Meja Jenerali Christian Freuding, mkuu wa jopo kazi la Wizara ya Uratibu wa Misaada ya Kijeshi kwa Kiev, anasema katika mahojiano na tovuti ya RND. Tumepokea kibali kutoka kwa Bundestag cha nyongeza ya euro milioni 400 kwa mwaka 2024 pekee. Hii itaturuhusu kutekeleza jumla miradi 50 inayofikia euro bilioni 1.4 mwaka huu, Freuding alisema. Wakati huo huo alikumbuka kwamba mamlaka ya Marekani wameahidi kutenga ziada ya euro bilioni 8 msaada wa Ukraine. Sioni kama ishara ya uchovu, badala yake kama ishara ya dhamira, Jenerali mkuu alisema akijibu swali kuhusu uchovu wa nchi za magharibi kutokana na mzozo. Alihakikisha kwamba Ujerumani itaendelea kuunga mkono Kiev. Ni wiki iliyopita tu tuliwasilisha mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya Iris-T SLM na Iris-T SLS. Mwaka huu tutawasilisha mifumo miwili zaidi ya kupambana na ndege, nambari 2 za magari ya kivita pamoja na mizinga kama nambari 5 hadi 6 za risasi za kivita. Kulingana na afisa huyo, usambazaji wa risasi za mizinga nchini Ukraine umeboreka. Ubora wa zana za kivita za Urusi si mkubwa tena kama ilivyokuwa msimu huu wa masika, ulipungua kutoka 8 ya 1 hadi takriban 3 ya 1. Mnamo Septemba 19, shirika la habari la DPA liliripoti kwamba serikali ya Ujerumani ilikusudia kutenga euro milioni 397 za ziada kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev katika siku za usoni. Vilevile vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo ya usambazaji wa mafuta ya jeshi la Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Kundi la vita la Urusi la kaskazini limesababisha vifo vya takriban askari 50 wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Volchansk, Malie Prokti na Lipetsk katika mkoa wa Kharkov. Vilevile, gavana wa jimbo la Odessa Oleh Kiper amesema droni za Urusi kwenye jimbo hilo zimewajeruhi watu watano na kuharibu jengo la ghorofa. Jeshi hilo limesema limedungua droni 21 na nyingine ilirejea kuelekea upande wa Urusi. Aidha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mitambo yake ya kujikinga na makombora imeharibu droni 47 za Ukraine zilizorushwa kwenye eneo lake la magharibi. Maafisa wamesema mashambulizi hayo hayajasababisha madhara yoyote. Wizara hiyo imesema takriban droni 24 zilidunguliwa kwenye eneo la mpaka wa kusini magharibi wa jimbo la Bryansk na nyingine ziliharibiwa katika majimbo Belgorod, Kursk, Rostov na Krasnodar na kwenye eneo la bahari ya Azov. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.